Nimepata huu mtihani wa kutokuona na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa pili ni neema kubwa kwangu, kwa sababu kuna shari nyingi ambazo Mwenyezi Mungu ameniwekea pazia sizioni, na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika dunia hii ya utandawazi, basi Mwenyezi Mungu amenistiri sivioni. Kwa hiyo upande mwingine ni mtihani na hapo hapo ni neema kubwa katika maisha yangu. Na baada tu ya kupata huu mtihani wa kutokuona, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa taufiki na hidaya ya kuishika dini na kuifanyia kazi kweli kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, na ndipo nilipopata juhudi kubwa ya kuanza kusoma dini, na alhamdulillah nina mwanga kiasi fulani mkubwa ambao hata ninaweza nikakaa na familia yangu nikaielekeza hili sio zuri, alimpendezi Mwenyezi Mungu, na hili ni zuri tufanye, linampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini katika maisha kidogo imekuwa mtihani, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndo ameifanya ardhi kuwa dhalili kwetu sisi. Tunatembea huku na basi tutembee huku na kule katika ardhi ambayo ameifanya kuwa dhalili kwetu, tutafute katika riziki zake na tule katika riziki zake. Sasa sisi kutokana na hali ya kutokuwa na nuru ya macho, inakuwa mtihani kufanya shughuli ambazo zinazohitajia nuru ya macho, kama labda kuwa dereva au kufanya shughuli mbalimbali katika kuzunguka huku na kule kutafuta, inakuwa kidogo mtihani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inakuwa mtihani kwa kweli katika kupata riziki. Kwa hiyo nilivyoingia katika maisha ya ndoa kidogo ilikuwa mtihani mwanzo kweli kweli katika kupata riziki ya kuihudumia familia na mimi mwenyewe. Lakini muda ukaenda, sasa hivi nina mwaka wa 3, alhamdulillah. Sina miaka mingi sana katika maisha ya ndoa, lakini ndani ya hiyo miaka mitatu nimepitia mambo mengi sana ambayo ni magumu kwa kweli katika maisha haya ya kifamilia. Ilifika muda mpaka nimeenda katika msikiti mmoja, nimekaa nawaza nifanye nini ili ni leo familia yangu ipate chakula. Kaa sielewi, machozi tu yakawa yananitoka, sijui nifanyaje. Lakini alhamdulillah siku zikawa zinasogea mpaka hapa mwaka jana Mwenyezi Mungu akanijalia nikapata kidogo mradi wa kiwanda kidogo cha ice cream, nikawa nafanya kazi, basi natafutia familia, kuwa na vijana wangu watano na baiskeli 5, wakawa wanachukua ice cream pale nyumbani natengeneza mimi na mke wangu, wanapeleka mashuleni, pia wanazungusha katika mitaa. Basi alhamdulillah kidogo mambo yakawa mepesi, nikawa napata riziki ya kulisha familia 20,000, 30,000, 40,000 mpaka siku nyingine 50 zikawa hazikosekani. Basi alhamdulillah wepesi ukawa umepatikana. Ila mwaka jana mwishoni biashara ile ikaingia mtihani kidogo, ikawa imesimama tangu mwezi wa 11 mpaka sasa, hali ikawa imerudi vile vile ya ugumu kweli kweli. Yaani kiasi kwamba mpaka leo nimetoka nyumbani sijawaachia chochote, nikamwambia bana natoka na mdogo wangu hapa atawaletea vitu vya kupika, ili tu niwakimbie pale nyumbani, nitoke nje nipige simu kuna kule, mwenye 5,000 nitumie, mwenye 10,000 nitumie, basi niwaachie nyumbani wapate chochote kitu. Basi alhamdulillah nikafanikiwa nikapata kiasi kidogo, wakanunua pale nyanya, vitunguu na nini, akapeleka nyumbani, nikawaachia chochote kitu. Na kuhusu Ramadhani, kwa kweli kama nilivyogusia hapa, kwa sababu ya mradi wangu umesimama na sina labda nguvu nitoke nikafanya kazi nyingine ya kutumia nguvu ili nitafute riziki kama Mwenyezi Mungu alivyosema tuzunguke huku na kule kutafuta riziki, kidogo inakuwa haiwezekani. Ni basi nazidi kuwekeza juhudi kubwa katika kumuomba Mwenyezi Mungu kwa yakini na kwa unyenyekevu.
Ramadhani itakapofika inakuja na neema zake, lakini kwa kweli sijajua itakujaje mpaka ninajiuliza maswali, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo anayetoa riziki na anajua Ramadhani itafikaje na itaishaje. Cha muhimu ni Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, tuifunge Ramadhani vizuri. Kwa ufupi ndio hayo, alhamdulillah. Basi tu ni wanasi ndugu zangu, tuishi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu aliyefanya kuwa dhalili kwetu, tuishi kwa unyenyekevu, tumche Mwenyezi Mungu, tukumbuke kwamba maisha haya ya dunia yana mwisho. Kama Sheikh Othman alivyotuambia, haya ni maisha feki, maisha ya muda mfupi sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Sheikh Muhammad, nikuulize jambo moja.
Naam, naam Sheikh.
Neema hii ya kutokuona umezaliwa nayo au ni kuwa tu imetokea?
Naam, naam, naam. Hapana, hii neema sikuzaliwa nayo, ila nilizaliwa nikiwa vizuri, nilizaliwa, madaktari wanasema nilizaliwa na ugonjwa wa presha ya macho. Wakati nilivyokuwa mdogo macho yalikuwa yako vizuri kabisa, nilikuwa naona, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, miaka ilivyokuwa inazidi kusogea, macho yakawa yanazidi kuleta shida, mpaka ilipofika mwaka 2017 mwishoni, mwezi wa 11, 12 ile 16, 2016 mwishoni, ndo macho haya yakawa yamezima. Kipindi hicho niko kidato cha 4.
Kwa hiyo mpaka darasa saba ulikuwa unaona?
Nilikuwa naona, lakini nilikuwa na shida ya macho. Nilikuwa nikikaa darasani mpaka nikae mbele ndipo ninapoweza kuona. Na ilipofika sekondari ikawa hata nikikaa mbele tena sioni. Ikaja ikafika hata kuangalia daftari hivi ile maandishi siyaoni. Hapo ndo ikabidi nisimame sasa shule. Hicho kipindi cha 2016 mwanzoni, 2016 mwishoni, huo mwaka ndo ulikuwa mwaka wa nuru yangu ya macho kuondoka. Ikawa kila siku inavyozidi kwenda, kila wiki zinavyozidi kusogea, mwezi, mpaka ilipotimia mwezi wa 11 2016, ile macho ndo yakawa yamezima, yakawa yanafifia kila siku, kila siku, kila siku mpaka yakaja yakazima moja kwa moja.
Kwa hiyo sasa hivi Sheikh Muhammad, hata kwa mbali mbali kabisa huoni?
Hata kwa mbali kabisa sioni Sheikh. Naomba nionyeshe kitu kwa ridhaa yangu mwenyewe, kwa sababu labda hujawahi kuniona nikivua miwani Sheikh. Wakati nikiwa mdogo haya macho yangu haya yalikuwa yako vizuri kabisa kama ya kwako Sheikh. Hayakuwa na athari yoyote unayoiona hapa. Yalikuwa yote yamelingana na yalikuwa yote yako sawa kabisa kabisa. Lakini miaka ilivyokuwa inazidi kwenda, ile pressure ya macho ikawa inakula macho taratibu taratibu. Ili la huku likaanza kuwa lidogo kama unavyoliona, likazidi kuwa lidogo mpaka lilipofikia hapo. Na ili la kulia ndo likawa linaona moja tangu niko primary, ndani shule ya msingi. Nilipoingia sekondari na ili la kulia sasa na lenyewe ndo likaanza kufa. Kwa mpaka nilipotimiza miaka 20 2016, yeye ndo likawa sasa lenyewe na lenyewe likazima kabisa. Madaktari wakasema kwamba mishipa midogo midogo ya macho ambayo wanasema ni mingi zaidi ya 24,000 wanasema imekufa yote. Kwa hiyo kuifufua inakuwa haiwezekani, labda kadari za Mwenyezi Mungu peke yake, lakini kwa wao wameshindwa. Na nilishawahi kupata hadi madaktari ambao wa nje kabisa wakanipima, wakasema labda tungewahi 2006 ndio ingewezekana, lakini kwa sasa hivi inakuwa kidogo haiwezekani. Lakini mwanzo nilikuwa niko vizuri kabisa Sheikh.
Pole sana.
Asante sana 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 Sheikh wangu.
Allah yuko pamoja na wewe.
Naam, naam, kweli kabisa.
Ni mtihani mkubwa sana.
Kweli kweli.
Ni mtihani mkubwa sana. Mara moja moja nikikutana na kina Sheikh Haidar,
Mm. Mm. Mm.
basi kuna vitu vikitokea najaribu afu napata kuihisi ile dhiki wanaoipata.
Mm. Mm. Kweli.
Mimi nishawahi kupandishwa kwa bodaboda, nikamkumbuka Sheikh Haidar na Sheikh Katani, nikajifungisha macho, nikasema kwa sababu nao wanapanda vitu kama hivi wanahisi nini?
Mm. Eh. Mm. Eh.
Yaani ile kufunga dakika mbili, kwa sababu na mimi ni dereva afu nimepandishwa, na unajua bodaboda baadhi vichwa vyao sio vizuri.
Eh.
Dakika 5 nyingi naona kama tutapata ajali, lazima nifungue macho.
Eh. Mm.
Sasa na hata hapa sasa hivi tumekaa, hakuna hata mwenye ujeuri kwamba mpaka tumalize kipindi hichi afunge macho. Wallahi unahisi dhiki kubwa sana, dhiki ya hali ya juu.
Hakika.
Tukikushika mkono tu tukutoe hapa umefunga macho nje, utakuwa hutuamini, unahisi unaweza ukajikwaa. Kwa hiyo wallahi ni mtihani, lakini hatulalamiki kwa sababu kayakadiria Allah.
Mtihani.
Naam.
Lakini sisi ambao wengine tumepata macho, wallahi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuone hili ni jambo kubwa, na wale ambao Allah kawapa mtihani huu tusimame sisi katika khidma yao, katika kuwasaidia, kuwakirimu, pengine ikawa ni kafara ya sisi pia kutunusuru na mtihani kama huu.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Kwa sababu mimi nimeshuhudia, tuna shekhe wetu kashazeeka, ni mzee kabisa, kashazeeka kabisa, umri ushakwisha, yuko Tanga, lakini kila saa anakuja huku Dar es Salaam kliniki ya macho, kashazeeka, lakini bado mpaka dakika ya mwisho hakubali kuendelea kukosa macho.
Mm.
Jicho moja limekufa, na hizo gharama zake Sheikh Katani si za mchezo, lakini kila siku analishughulikia jicho, na hata yale macho hayajamalizika, kafa juzi, umri ushaenda,
Si za mchezo.
Mm.
lakini bado kwa ile thamani ya jicho moja bado alikuwa analishughulikia.
Mm.
Sasa wallahi ni mtihani mkubwa. Kwanza Allah sabarakumullahu, Mungu
Amina.
Amin.
akupeni subra na udhibiti katika hali hii.
Amina inshallah.
Amin.
Lakini na sisi ambao tuko pamoja na ninyi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutie imani kusimama na ninyi.
Amin.
Amin.
Atutie imani. Sababu mara nyingine na sisi wenye macho unatafuta hicho ulichokipata kinakutosha wewe tu.
Mm.
Kinakutosha wewe tu, unashindwa kukigawa mara mbili. Kuna jambo ambalo sipendi kulitaja, lakini nasema tu kwa nia ya kuhamasisha.
Tayeb.
Tayyib.
Kama nimesahau basi